Yes, bana, baada ya michezo miwili ya ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hivi sasa tunaelekea kwenye international break, break ya kupisha michezo ya kimataifa ambapo timu mbalimbali za mataifa mbalimbali zitakwenda kuumana kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda katika fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika kule Qatar mwaka 2022. Tuangalie sasa vikosi vya Simba na Yanga na wachezaji ambao wameitwa katika timu zao za taifa, lakini pia wale wa kigeni ambao wamesajiliwa katika vilabu hivi, nafasi zao kwenye timu hizo za taifa zinakuwa vipi? Lakini pia tunaangalia jinsi gani ambavyo impact ya wachezaji ambao wamesajiliwa wa kigeni, kwa sababu tunajua shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF liliidhinisha wachezaji 12 kuweza kusajiliwa kunako vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika vilabu hivyo Simba Sports Club wamesajili nyota wote 12, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wamesajili nyota 10 wa kigeni. Sasa tuangalie impact ya wachezaji waliosajiliwa. Je, wanapata nafasi kunako timu zao za taifa ama imekuwaje? Lakini pia tunaangalia wale ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Je, takwimu zao zinasemaje? Waliwahi kuitwa ama bado? Stick na mimi nianze kukupa orodha nzuri kabisa ya wachezaji ambao wameitwa kunako timu zao za taifa, ambavyo vikosi vimeshatangazwa kama jinsi ambavyo tunafahamu. Lakini pia hata kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania vikosi vimetangazwa. Mwalimu K. Poulsen tayari ameshatangaza kikosi ambacho kitakwenda katika mchezo unaofuata wa kutafuta tiketi hizo. Sasa tuanzie kunako klabu ya soka ya Simba, kutokana na nyota idadi ya wachezaji 12 ambao ni wa kigeni waliosajiliwa katika klabu hiyo, ni nyota wapi ambao wameitwa timu za taifa? Tuangalie wale wa kigeni kwanza. Peter Banda ameitwa kunako timu ya taifa ya Malawi, lakini pia Tadeo Lwanga kunako timu ya taifa ya Uganda. Sambamba na hivyo, Joash Onyango amerejeshwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, the Harambee Stars. Sambamba na huyo pia MK14 Meddie Kagere hajawahi kuachwa hivi karibuni katika kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda, the Amavubi. Sambamba na huyo anayekamilisha idadi ni Larry Bwalya ambaye ameitwa kunako timu ya taifa ya Zambia, the Chipolopolo. Kwa hiyo hao ni nyota watano miongoni mwa wale 12 ambao Simba Sports Club waliwasajili msimu huu wamepata fursa ya kuitwa kunako timu zao za taifa. Hao ni wachezaji wa kimataifa. Kuna nyota wengine ambao idadi yao inafikia 14 katika kikosi cha Simba ambao wameitwa kwenye timu za taifa. Hao wengine ambao ni takriban nyota 9 wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sasa kwa ambao hawajapata nafasi ya kuitwa katika timu za taifa ambao wanatumikia klabu ya soka ya Simba, wa kwanza ni Sergi Pasco Wawa, timu ya taifa ya Ivory Coast, hajapata nafasi hiyo ya kuitwa, na tunajua changamoto ya Ivory Coast na aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo Sergi hajapata nafasi tangu acheze nchini Tanzania, sikumbuki kama amewahi kuitwa kunako timu ya taifa ya Ivory Coast. Mwingine ni Henock Inonga Baka ambaye naye mwenyewe hajapata nafasi ya kuitwa kunako timu ya taifa ya Kongo, na hiyo ni kutokana na changamoto mbalimbali, uwepo wa nyota wengi na vitu vingine, bado haja click pia katika kikosi cha Simba, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza hajapata nafasi hiyo. Sadio Kanouté naye mwenyewe hajaitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Sambamba na huyo pia Pape Ousmane Sakho naye pia hajaitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Sambamba na huyo Chris Kope Mugalu Mochimba naye pia hajaitwa kunako timu ya taifa ya Kongo. Pia Bernard Morrison BM3 naye hajaitwa kunako timu ya taifa ya Ghana. Sambamba na huyo mwingine wa mwisho ni Duncan Nyoni ambaye naye hajaitwa katika timu ya taifa ya Malawi. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo nyota 12 wa klabu ya soka ya Simba walivyoitwa katika vikosi, lakini hao wa kimataifa walioitwa vikosini ni watano tu ambao nimeweza kukutajia hapo mwanzo, lakini pia ambao hawajaitwa ni nyota 7. Baada ya michezo miwili tu ambayo Simba wameweza kucheza, hizo ndizo takwimu zake za nyota wa kimataifa. Tugeukie upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, idadi ya wachezaji ambao wameitwa kunako timu za taifa ni nyota 8 pekee ambao wamepata fursa hiyo. Sasa nitizame wale wa kimataifa pekee ambaye wamepata fursa ya kuitwa, kwa sababu Yanga wamesajili wachezaji 10 wa kimataifa. Kwanza ni Djigui Diarra ambaye ni golikipa, huyu amepata fursa ya kuitwa kunako timu ya taifa ya Mali, lakini mwingine ni Khalid Aucho ambaye ameitwa timu ya taifa ya Uganda. Yacouba Songne yeye ameitwa kunako timu ya taifa ya Burkina Faso, Burkinabe.
Lakini pia Saido Ntibazonkiza yeye ameitwa Intamba Murugamba, timu ya taifa ya Burundi, lakini huyo ndo nyota mwingine wa mwisho. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye nyota 10 ambao wamesajiliwa katika timu ya taifa nyota wa kimataifa ambao wamesajiliwa kunako Dar es Salaam Young Africans ni nyota wa 4 pekee ambao wamepata fursa ya kuweza kuitwa kunako mataifa mbalimbali, ambapo ni Djigui Diarra, Khalid Aucho, Yacouba Songne pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hao nyota 6 wengine ambao hawajaitwa wote ni wa timu ya taifa ya Kongo ambao hawajapata fursa ya kuitwa, na wenyewe ni Mukoko Tonombe Serge, lakini pia Jezi Moloko, pia unamzungumzia mwingine Fiston Mayele, Heritier Makambo naye pia hajaweza kuitwa. Sambamba na huyo pia Yannick Bangala naye pia hajaweza kujumuishwa kunako kikosi hicho cha timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo nyota hao 6 hawajaweza kujumuishwa kunako vikosi vya timu ya taifa, hasa timu ya taifa ya Kongo, kwa sababu wote 6 wanatokea katika timu hiyo ya taifa ama katika taifa hilo la Kongo. Kwa hiyo hii ndio orodha, na ni baada ya mechi mbili kama nilivyokuambia, Yanga wakicheza dhidi ya Geita Gold pamoja na Kagera, Simba wakicheza na Dodoma Jiji pamoja na Biashara United. Kwa hiyo impact yake ndio hivyo, tumeona ni kwa zaidi ya asilimia 40 almost vikosi hivi viwili, asilimia 40 ya wachezaji wake ndio wameitwa kunako timu ya taifa. Simba tumeona ni wachezaji 5 kati ya 12, lakini pia Dar es Salaam Young Africans tumeona ni wachezaji 4 kati ya wachezaji 10. Kwa hiyo ni almost asilimia 40 ya wachezaji ambao wameitwa ndio ambao wanazitumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo pengine tukirejea katika ligi kuu soka Tanzania bara, tukaangalia tena mechi nyingine ambavyo zitakuwa zinaenda, basi wanaweza wakapata nafasi hao wengine ambao hawajaitwa, na tunaona ushindani katika timu za taifa. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ama Yanga pia inaweza ikawa ni buheri kwa wachezaji hao ambao hawajaitwa, kwa sababu watakaa chini, watakaa kambini katika kipindi hichi ambacho ni break ya timu za taifa, waendelee kujifua na kujaribu kutengeneza combination, kwa sababu tunajua Simba tarehe 15 Oktoba anaelekea katika michuano ya kimataifa na anaelekea kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Kwa hivyo anahitaji kuwa na kikosi imara, kikosi kizuri kwa ajili ya kwenda na kupata matokeo mbele ya Jwaneng Galaxy Football Club. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kama tulivyosikia afisa habari Hassan Bumbuli alisema kwamba watakuwa na kambi nje ya nchi, watakuwa na michezo ya kirafiki. Kwa hiyo wachezaji hao ambao hawajaitwa watakuwa na fursa ya kuendelea kuitumikia vizuri klabu zao kabla ya kurejea katika michuano. Hebu nipe comment, tunazungumziaje kuitwa kwa nyota hawa katika timu hizi mbili kubwa?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.